Wasallam. Amma ba'd. Na baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano ni kifaa muhimu sana kwa mwanadamu kutumia, kwani kwa njia ya mifano mwanadamu anaelewa haraka zaidi kwa njia ya mifano, hasa kwa ile staili ya kumpigia mtu mfano na ukamfanya afikiri kupitia mfano wako ambao unaitwa thinking style, yani namna kumpigia mtu mfano na ukamfikirisha. Hiyo ndio vizuri na Uislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia ndani ya Qur'an kwa njia hiyo hiyo ya mifano. Angalia katika sura Ibrahim, Mwenyezi Mungu amepiga mifano miwili. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibah kashajaratin tayyibah asluha thabitun wa faruha fis samaa. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibah, kwamba je, ukuona Mwenyezi Mungu namna alivyopiga mfano wa neno zuri, kashajaratin tayyiba, kama mti mzuri, asluha, shina lake ama mizizi yake, thabitun, ni madhubuti, wa faruha, na matawi yake, fi samai, yapo katika mbingu. Kisha akaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas la'allahum yatadhakkarun, kwamba tu'ti, unaleta huo mti, ukulaha, matunda yake ama mazao yake, kulla hinin, kila wakati, biidhni rabbiha, kwa idhini ya Mola wake, wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas, na Mwenyezi Mungu anawapiga watu mifano, la'allahum yatadhakkarun, lengo ni ili wapate kuzingatia mifano yake. Kisha akaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wamathalu kalimatin khabitha, na mfano wa neno baya, kashajaratin khabitha, ni kama mti mbaya, ijtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar, kwamba mfano wa neno baya ni kama mti mbaya, ijtuthat min fawqi al-ardi, umeng'olewa juu ya ardhi, ma laha min qarar, na hauna kuimara. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametupiga mifano katika Qur'an? Kwamba katika sura Ibrahim tumeona Mwenyezi Mungu ametupiga mifano miwili. Mfano wa kwanza ni mfano wa neno zuri kama mti mzuri, na mfano mwingine kama neno ovu kama mti mwovu. Kwa nini Mwenyezi Mungu ampige mitihani na kisha aeleze katika aya zingine? Mfano katika sura Zumar Mwenyezi Mungu anasema walaqad darabna linnasi fi hadha alquran min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun, kwa maana kwa hakika tumewapiga watu mifano katika hiyo Qur'an, min kulli mathalin, kila aina ya mifano, la'allahum yatadhakkarun, kwamba lengo na madhumuni ili wapate kuzingatia. Na katika suratul Isra'i Mwenyezi Mungu amesema walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnas min kulli mathalin wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, kwa maana kwa hakika tumewapiga watu mfano katika hiyo Qur'an, kila aina ya mifano, lakini mwanadamu amekishinda kila kitu kwa ubishi. Pia katika suratul Hashr Mwenyezi Mungu akasema wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun, kwa maana hiyo ni mifano tuliwapiga watu, lengo na madhumuni ili wapate kutafakuri. Limadha yadribu Allahu al-amthal linnas, kwa nini Mwenyezi Mungu anapiga watu mifano? Mwenyezi Mungu ameeleza katika suratul Hashr kwamba lengo na madhumuni na yeye kutupiga mifano sisi ni ili tulete kutafakuri, ili tupate kutafakuri kupitia mifano yake. Tafakuri yenyewe ni ipi?
Wanazuoni wa saikolojia wanasema namna ya kutafakari zipo nyingi, ama staili za kutafakuri zipo nyingi, lakini mimi leo hapa nitazungumza namna mbili za kufikiri. Namna ya kwanza inaitwa concrete thinking na namna ya pili inaitwa abstract thinking. Kwamba namna ya kwanza inaitwa concrete thinking ni namna ya kutafakari lakini huingii ndani zaidi. Yaani mfano kama unafikiria kuhusu mti, unafikiria majani yake tu, ufikirii matawi, mizizi na shina na mti mjumla. Na abstract thinking ni namna ya kutafakari kitu kwa undani zaidi. Yaani unafikiria kuhusu mti, mti mzima, majani, shina, mizizi na mti wake. Na hii ndio style ya abstract thinking ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka sisi wanadamu tuitumie. Kwani wanazuoni wanasema lengo la madhumuni Mwenyezi Mungu kupiga mifano huwa mukhatabu dhawil uquli liyatafakkaru fi ayati llah, kwamba anazungumza na wenye akili liyatafakkaru fi ayati llah, ili wapate kutafakuri katika aya za Mwenyezi Mungu. Thinking styles ni namna pekee kabisa na ni nzuri katika kuelimisha, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia njia hiyo hiyo kuwaeleza masahaba zake, na anatueleza sisi pia kuhusiana na ibada iliyokuwa kubwa kabisa ambayo ni ibada swala, fadhila zake, maslahi yake na ubora wake kwa ujumla. Angalia pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza na masahaba kwa njia ya mifano kwamba araaitum law anna nahara bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat hal yabqa min daranihi shay'un? Qalu la yabqa min daranihi shay'un. Qala fadhalika mathalu salati al-khamsi yamhu Allahu bihinna al-khataaya. Muttafaqun alayh. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim kwamba siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake kwa njia ya mifano kwamba je, mnaonaje lau anna nahra bibabi ahadikum, lau pangelikuwa na mto miongoni mwa milango za nyumba zenu, yagtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, kisha akawa anakoga mtu katika huo mto mara tano kwa kutwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, hal yabqa min daranihi shay'un, je, inawezekana huyo mtu akabakiwa na takataka katika mwili wake? Kuonyesha kwamba staili ya mifano ndio staili bora kabisa ya kuweza mwanadamu kufikiria na kuelewa zaidi. Masahaba walimuelewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa anamaanisha nini. Pale wakamjibu kwamba qalu la yabqa min daranihi shay'un, haiwezekani mtu anaokoga mara tano sawasawa kwa kutwa akabakiwa na takataka zozote katika mwili wake. Kwa kujibu hivyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhalika mathalu salatu al-khamsi yamhu Allahu bihinna al-khataya, mfano huo ndio mfano wa mtu mwenye kuswali swala tano, yamhu Allahu bihinna al-khataya, Mwenyezi Mungu kumfutia madhambi yake yote kupitia hizo swala tano. Sisi tuliokusanyika hapa tumekusanyika kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsifia na kumtaja na kuonyesha mapenzi yetu kwake. Huyo tuliyomkusanyikia hapa anatupa garantii ya kwamba ikiwa kuna mto katika milango yetu kisha tukawa tunakoga mara tano, hatuwezi kubakiwa na takataka zozote katika mwili wetu. Lakini wapo miongoni mwetu hapa ambao wanakoga mara tano katika ule mto, lakini bado na takataka za dhulma, za kusema uongo na za kugombanisha watu. Ina maana hawakogi katika ule mto kwa vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka tukoge. Lakini wapo miongoni mwetu ambao wanakoga wenyewe Ijumaa mpaka Ijumaa, ama wengine wanakoga kwa mwaka mwezi mmoja tu, mwezi wa Ramadhani. Hao wanatakataka nyingi zaidi katika miili yao. Kwa hiyo turudi katika zile fadhila za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizotutaka, na tukoge Kwa namna anapotutaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atukoge, kwani tukifanya hivyo ndipo tutakapokubaliwa mambo yetu yote na tutakapopokelewa kesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuyasikiliza maneno yake mazuri na kuyafanyia kazi. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah.